Hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel. So guys, watu wanauliza kwa nini Betty alizikwa kwa shamba yake yet alikuwa ametolewa mahari na Gitau Hiram. So guys, iko hivi, niliuliza kila kitu na nikaambiwa, mliona nilikuwa hapo kwa ground na mimi nilikuwa nimeenda kufanya investigation na research. Endeleeni kurusha matusi. So guys, let it be a lesson to all ladies. Sasa niliambiwa ukiangalia kwa eulogy ya Betty, hata kama alikuwa ameolewa, alikuwa ameitwa Beatrice Wairimu, alikuwa ameitwa Beatrice Wairimu Mbugua, lakini sio Beatrice Gitau ama Beatrice Hiram ama Beatrice whatever. Na bwanake alikuwa anaitwa Gitau Hiram kwa hiyo eulogy. Sasa iko hivi, niliambiwa walizika kwa, nikaambiwa mark the ending name of Betty. Ilikuwa inasomwaje? Nikasema Mbugua. Nikaambiwa Mbugua was the father. So nikaambiwa Betty hakulipiwa fully mahari. Pia Kanyari alikuwa amelipiwa mahari, but wakati Betty aliolewa na huyu jamaa mwingine Gitau Hiram, Gitau akarudisha ile mahari yenye Kanyari alikuwa ametoa. So hapo kwa hiyo shamba ndio Betty ni Betty tuliambiwa hizo shamba sio za kununua. Kumbuka Betty alizikwa mahali kunaitwa Mugumo Estate. So tukaambiwa hizo ni zile mashamba za kitambo watu walikuwa wanashika. So Betty alishika hiyo shamba, alafu after that ulikuwa unatoa 100 ya title deed. Hizo shamba kushika zilikuwa free, alafu unatoa 100K pesa ya title deed, ndio unapewa title deed, shamba inakuwa yako. So that's why mnaona hiyo shamba title deed ilikuwa inasoma majina za Betty. So Betty aliamua kujengea wazazi wake hapo, but Betty she doesn't have a father. And again guys, Betty babake alikufanga. And again Betty ako na masisters wanane, ako na siblings 8, tuseme 7 plus yeye 8. So wamezaliwa watu 8 kwao. So I hope wenye nimeacha nikiwa nini ya dowry ama mahari, nikaambiwa yes, Gitau Hiram mama Tash alitoa mahari akatolea Betty, lakini haikuwa ile fully. In fact hata nikaambiwa kuna video iko kwa YouTube niende ni watch, although sasa mimi sisikiangi Kikuyu. Nikaambiwa hiyo video inaeleza kila kitu vile hiyo siku alifanya, unaona. So Tash hakuwa ametolea Betty mahari full, ikiwa full. Niliambiwa sijui kuna ile mnaendanga mnajuana, sijui ingine mnaendanga mnafanya nini, sijui ingine mnaendanga mnafanya nini, sijui mnapeleka mang'ombe, mawot, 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 mamahindi. Nilielezewa vitu kadhaa. And so nikaambiwa vile Tash amezika Betty hapo kwa shamba lake ni kumaanisha kwamba Tash is free to do anything. Kumaanisha ya kwamba Tash ameoga mikono kabisa. Nikaambiwa hata vile tunasema ati Tash ataepa na watoto, like he is not even interested with the kids. Hakuna kitu yenye inambond na Betty kabisa. Ni Betty alikuwa anambond, yani ni Betty alikuwa anamshikanisha, lakini kwa sasa kwa sababu amemzika kwa shamba yake ya Betty, hakuna kitu ina nini. Nikaambiwa sasa kungekuwa na ile bond, Tash angezika Betty kwao.
Yaani Tash hata kama ni shamba ya babake, hata kama ni ya nani angeenda, ama maybe kama walikuwa amenunua na Betty angeenda mziki hapo, at least wangeishi connected. But for now nilisikia kwa sababu amemzika hapo kwake, hakuna kitu inawapatanisha sasa, hata watoto hata nini, yani for now Tash is free. Sijui kama mnanielewa. Saa hii Tash ako free, yani kumaanisha hakuwa ameoa, like sasa ana nini, hata wakimwambia arudishe hiyo mahari anaweza rudisha, anaweza fanya nini, although haikuwa ile fully. Sijui kama mmeelewa up to now. Na pia kama kuna Wakikuyu wengine mnaweza kuja mueleze hapa kwa comment section, because nilisikia kutoa mahari si eti unaenda unafanya chadhi ama unafanya event. Niliambiwa kuna kwenda kujuana na wazazi, sijui kuna ingine unaenda sijui unafanya nini, sijui unapewa nini, sijui after kupewa sasa unapeleka chadhi, after that sijui unaweza shikanisha sijui ya Friday na Saturday sijui. Ai, sasa nikaambiwa Tash hakufanya hizo vitu zote. So wenye walikuwa wanasema Tash atapewa watoto, nilisikia hawezi pewa watoto pia, na kama atapewa watoto atakuwa amekosea kwa sababu amezika Betty kwa shamba lake. Yeah, so guys, sijui vile kunaendanga. Mimi tulikuwa tunaelezewa, by the way, tulielezewa na watu kadhaa and people were not even happy. Na next video nitawafanyia mpaka video ya nini, mahali Tash anasomea, sorry, mahali watoto wanasomea. We, nilionyeshwa kumbe shule iko hapo. So nilisikia hapa mahali Betty alizikwa ni shamba yake, lakini wao na huyu mzungu, huyu mzungu walikuwa wanakaa sijui ni Jacaranda ama niliambiwa ni wapi, kwa nyumba smart guys, nilionyeshwa kwa nyumba smart, yani nyumba ya kurent, sio nyumba ya but ilikuwa smart like eish, ilikuwa smart sana. So tuombee tu watoto. Watoto by the way walikuwa wanasomea Wood Creek International School. By the way, hiyo shule iko tu hapa. Iko, yani unaona mahali Betty alizikwa, it's just a walking distance, alafu unapata shule iko hapo. But nilisikia watu wakiwa na confusion, juu nilisikia wakisema mara watoto walikuwa boarding, wengine wanasema mara walikuwa day scholar. I don't know, mi hata nilikuwa nafikiria watoto walikuwa wanasomea US. Ai, lakini hiyo shule ni kubwa manzi, ni kubwa. Alafu nilisikia ni international, alafu nilisikia pesa, pesa, yani shule inakaa ni kama huko ni USA. It's just a walking distance from where Betty was buried, but anyway, kama kuna mahali nimekosea naomba mnikosoe mimi, that is what I was told. Watoto nimewaambia walikuwa wanasomea Wood Creek International School. Yeah. So Betty hana uhusiano wowote na Tash as we speak right now. Na pia nitakuja kuambia kwa nini sanduku ilikuwa ya green. Niliambiwa kila kitu. Niliwaambia nilikuwa nimeenda investigation na kufanya research.